Kutokea visiwani Zanzibar kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kubwa zaidi inapoendelea hivi sasa, inaonekana Young Africans wamefurahi zaidi ubingwa wa RS Berkane kuliko RS Berkane wenyewe. Wewe ni mshabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga. Kwanza upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri, lakini nawashukuru sana ndugu zangu wanahabari. Kazi kubwa sana mmefanya tangu tuko Zanzibar mpaka leo tumerudi tena Dar es Salaam. Niwapongeze sana kwenye jambo hili. Lakini vile vile pia niwapongeze wanahabari kwa kuendelea kuukuza mpira wetu kwa namna moja ama nyingine. Tungeweza kufanya wenyewe kama wadau wa mpira, lakini tusingeweza kufanya bila ya waandishi wa habari. Kwa hiyo niwapongeze sana vyombo vya habari kwa kazi kubwa sana mlofanya. Sanga TV, Bipo TV, tuko Dar es Salaam.
Sanga TV, Bipo TV, tupo Dar es Salaam. Bwana Dosa, mambo ni mengi sana. Klipu tunaziona Young Africans sherehe zinaendelea baada ya Simba kukosa ubingwa. Wewe ni mshabiki wa Young Africans pia na ni mwanachama wa Young Africans. Wamesema wamekagua ile mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, mwamuzi hakuwa na tatizo. Lile sio goli. Na kauli ya Ally Kamwe naye pia ameibuka kusema hivyo. Wewe unasemaje Dosa?
Moja, nimpongeze afisa habari wa klabu ya Yanga, kazi kubwa sana anaifanya kwenye klabu yetu. Anafanya kazi kubwa sana. Tunafahamu wamepita waandishi wa habari wengi kwenye klabu yetu. Amekuza fan base, lakini vile vile klabu yetu sasa hivi inaongelewa dunia nzima. Ni kwa sababu kuna afisa habari ambaye anafanya kazi nzuri. Lakini nataka niseme jambo moja. Ally Kamwe anapaswa kuchagua njia iliyonyooka zaidi.
Ali Shabani Kamwe,
Anapaswa kuchagua njia iliyonyooka zaidi.
ukiwa unamaanisha nini?
Anapaswa kutuambia sisi kama mashabiki wa klabu ya Yanga, lile goli dhidi ya Mamelodi lilikuwa ni goli, lile goli dhidi ya Mamelodi halikuwa ni goli.
Yeye amekataa, amesema sio goli.
Ndio maana nikasema kuna haja Ally Kamwe akafikirisha zaidi akili yake.
Kuna haja?
Akafikirisha zaidi akili yake. Unajua hauwezi ukaongoza klabu kubwa kwa kutumia training za mitandao.
Hauwezi?
Ukaongoza klabu kubwa kwa kutumia trending za mitandao. Haiwezekani. Alituaminisha kwamba lile goli Mamelodi na Yanga lilikuwa ni goli.
Goli sahihi.
Tulilia sisi kama wana Yanga.
Pamoja na wanachama wa Yanga.
Tulilia, tukaamini kauli aliyotoa afisa habari wa klabu inatija kuiunga mkono. Leo anakwenda mbele ya hadhira, anakwenda kuwaambia Watanzania, anakwenda kuwaambia wana Yanga lile goli dhidi ya Mamelodi halikuwa ni goli.
Hii kwako umeipokeaje? Tuanzie hapa Dosa. Kwako wewe umeipokeaje?
Ni jambo la kusikitika sana, la kusikitika sana.
Hili ni jambo
Lakini kuna shida, na hii shida inaletwa kwa sababu ya usimba na uyanga kwenye mpira wetu. Vyombo mbalimbali duniani viliripoti lile lilikuwa ni goli.
Hadi rais mwenyewe alizungumza.
Rais mwenye dhamana ya mpira wa Afrika alithibitisha lile lilikuwa ni goli. Leo kwa sababu siasa za Yanga na Simba, afisa habari aliyopewa dhamana ya klabu kubwa anakwenda kulikanusha lile halikuwa ni goli.
Hii inaweza ikatufikirisha.
Kiasi kikubwa sana. Na hii kauli itakwenda kutuaminisha kuna mambo atakayozungumza afisa habari hatupaswi kuyafuata.
Hii kauli inaweza
Ikatufikirisha kuna mambo atapoyazungumza afisa habari hatupaswi kuyazingatia. Maneno anaumba. Maneno yale yalituaminisha lilikuwa ni goli. Na maneno ya juu jana yametuaminisha halikuwa ni goli. Kwa ni muombe sana. Tunafahamu kuna nyakati tunasimama kwenye utani wetu wa jadi, na sio dhambi. Lakini kwenye maslahi mapana kama taifa, kwenye maslahi mapana ya klabu, hatupaswi kuleta mambo ya mzaa. Hatupaswi kuleta mambo ya nini? Ya mzaa. Tuko serious. Wanachama wanatoa pesa kuendesha klabu.
Wafadhili mbalimbali wanatoa pesa kuendesha klabu. Hatuwezi tukawa na afisa habari ambaye hajulikani anasimama wapi.
Hatuwezi.
Tukawa na afisa habari ambaye hajulikani amesimama sehemu gani. Atuambie lile lilikuwa ni goli, atuambie kwamba halikuwa ni goli.
Ally Kamwe amewaaminisha mashabiki, na ukikutana mashabiki wa Young Africans wanasema lile lilikuwa si goli. Mashabiki wa Young Africans nao pia wamekubali na kusema lile lilikuwa si goli.
Hawa mashabiki ambao jana wamethibitisha kwamba halikuwa ni goli lile, ndo hao walilia, ndo hao walimtukana ule refa, ndo hao walikuja kumuita Motosepe mnafiki Zanzibar, ndo hawa.
Of course. Ni kwa nini hii wamekiri na kusema?
Shida ya Watanzania, hawatumii akili katika kufikisha mambo yao.
Shida ya Watanzania.
Baadhi yao hawatumii akili katika kufikisha mambo yao.
Mashabiki wengi wa Young Africans unachokimaanisha?
Sio tu mashabiki wa Yanga, mashabiki wengi wa vilabu vyetu Tanzania hawatumii akili kufikisha taarifa kwa jamii. Unajulisha shabiki huyu aliyepoteza nauli yake kutoka Dar es Salaam mpaka South Africa, shabiki huyu aliyetoka nchi mbalimbali kwenda South Africa kushuhudia ule mchezo alitokwa machozi akiamini refari kutoka Mauritania alitunyonga. Leo afisa habari anakuja anatuambia tumemsamehe refa na hatuna kinyongo naye, refa yule yuko sawa, refa yule yuko safi.
Na hatuna kinyongo naye.
Braza, inatufikirisha binafsi, inanifikirisha sana. Tutoke kwenye siasa za mambo ya Simba na Yanga. Niliwahi kusema kupitia Bipo TV, niliwahi kusema kupitia Sanga TV, nchi yetu imetoka mbali kwenye mpira wa miguu. Nchi yetu imeteseka kwenye mpira wa miguu. Tunahitaji ukombozi wa dhati. Ukombozi utaupataje? Tunataka vijana ambao watakuwa mstari wa mbele kutetea mpira wetu wa Tanzania. Hakuna mtu asiyofahamu Mtanzania mwenye akili. Mwamuzi aliochezesha mchezo wa juzi alikuwa yuko wrong? Hakuna. BBC wanatangaza mwamuzi hakustahili kumpa red card Yusuf Kagoma.
BBC wenyewe wametangaza.
Mwamuzi hakustahili kumpa red card Yusuf Kagoma. BBC wanatangaza refari alishindwa kujua ule mchezo. Leo vijana wa Kitanzania wanaolipiwa kodi na nchi, wanaolelewa na nchi, wanakwenda kutoa taarifa za uongo kabisa. Wanasema refari yule alikuwa yuko halali.
Hii maana yake nini?
Uzalendo, uzalendo hakuna.
Hakuna.
Na hatuwezi tukafanikiwa kama taifa kama hatutosimama kwenye mambo ya kiuzalendo. Samia Suluhu anaagiza sana uzalendo. Wizara mbalimbali zinapiga vita mambo ya ubaguzi. Braza, hawa vijana wanaozungumza leo kwenye media ambao hawataki uzalendo warudi kwenye history ya mpira wetu. Simba kashajitolea kumwazima Yanga wachezaji kwenda kuhakikisha Yanga inanufaika kwenye bara la Afrika. Hawana historia vijana. Wanapewa maiki kwa sababu kuna mtu nyuma yao anawapa shilingi 20,000.
Wanapewa maiki.
Kwa sababu nyuma yake kuna mtu anampa shilingi 20,000 akatukane.
Unamaanisha mashabiki wa Young Africans?
Mpaka Simba wapo mashabiki hawa. Wakasome. Leo mtu anasimama kwenye hadhara anakuambia ni marufuku kwenye mechi zetu sisi kama wana Yanga kuja mtu wa Simba. Namwambia
Leo mtu
anasimama kwenye vyombo vya habari anasema marufuku shabiki wa Simba kuja kwenye mechi za Yanga.
unamwambia
Namwambia hizi timu zinamilikiwa na viongozi wa kiserikali. Hakuna mtu asiyofahamu kama naibu waziri wa michezo Tanzania ni mwanachama na ni shabiki wa Simba. Hakuna mtu asiyofahamu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni shabiki na ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Unawaambiaje hawa wasiende kwenye hizi timu? Simba imemwalika makamu wa rais, Yanga amemwalika waziri wa michezo akamtuma mwakilishi wake ambaye ni naibu waziri, utampiga?
Hamisi Mwinjuma.
Tutumieni brain katika kuzungumza.
Tutumie
Brain. Na tunahitaji tafakuri kubwa. Sisi ambao tumepata bahati ya kusoma kidogo chuoni, tunaambiwa jambo kwanza kabla ya kulisema tulitafakuri. Jitahidini sana kuwapeleka watoto wenu shule na chuoni.
Wakasome.
Sanga TV, Bipo TV, kwenye imani yetu, mimi nimesoma, nimeambiwa hawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua.
Dosa, mashabiki wa Young Africans wanalaumu. Ni kwa nini umekuwa mmoja wapo kwenye kuchochea mashabiki wenzako wa Young Africans kufanyiwa vurugu?
Sikuchochea, ndio maana nikasema tutumie brain kusikiliza, tutumie brain kufikisha taarifa. Mimi nimesema sisi kama nchi tunapaswa kwanza kuweka uzalendo kwenye mashindano ya kimataifa, na nikasema ni marufuku kwenye mechi ya fainali kati ya Simba dhidi ya RS Berkane, Mtanzania, elewa vizuri, kuvaa jezi ya RS Berkane. Sikutaja shabiki wa Azam asivae jezi uwanjani, sikusema. Sikutaja shabiki wa Yanga asiingie uwanjani, no. Nimesema Mtanzania. Hawa Morocco ambao tunawaunga mkono sisi mashabiki baadhi, ndo hawa waliotukataa sisi kule, wakasema wao sio Waafrika.
Hawa Morocco.
Ndo hawa walotukataa Waafrika wote wakasema wao sio Waafrika, wao hawafanani na sisi, walisema.
Ni kwa nini wanawaunga mkono?
Shule, shule tu.
Kwamba hawakwenda shule.
Nimesema shule, nimesema shule.
Shule imefanya nini?
Shule ni neno pana.
Imefanya nini?
Lakini huwezi ukamuunga mkono mtu ambaye alikubagua. Huwezi.
Leo hii ndo anafurahia ubingwa wao.
Sasa unajiuliza, sawa, tunapaswa kufurahia kwa sababu Simba kama mtani wetu amekosa ubingwa, si ndio? Lakini jiulize kama taifa, je, tunapaswa kufurahia ikiwa tumekosa ile kombe?
Binafsi kwa upande wako upo katika hali gani baada ya mnyama kukosa kombe la shirikisho barani Afrika? Wewe kama Dosa.
Nikushukuru sana ndugu yangu wa Sanga TV. Nikushukuru sana ndugu yangu wa Bipo TV.
Tuongele kwenye hili Dosa. Ukiwa kama Mtanzania na tulikuwa wote visiwani Zanzibar, tunaangalia game ya mnyama Simba, kuna namna ambavyo finali ilikuwa inaenda, unaona kabisa mnyama uelekeo upo, anasema hili tunabeba. Ukiwa kama Dosa, Mtanzania, mwanachama wa Young Africans na mshabiki wa Young Africans, mnyama akakosa kombe. Wewe upo katika hali gani hivi sasa? Nia kama Tanzania tulihitaji kombe libaki Tanzania. Wewe kama Dosa,
Mtu wa kwanza aliyeumia zaidi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu wa pili aliyeumia zaidi ni Rais wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Why me?
Wewe umeumia. Naomba turudie hapa Dosa kwamba kama rais mwenyewe ameumia.
Sijui umenielewa? Rais ameumia. Moja, kwa sababu alitaka kujitengenezea status kama rais. Lakini nyinyi ni mashuhuda. Rais huyu alivisapoti vilabu. Alitumia pesa za Watanzania kwenda kununua goli, si ndio?
Of course.
Na juzi Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar aliwaita Simba Ikulu, akawaambia wana Simba, ili kombe sio kwa ajili yenu, hili kombe ni kwa ajili ya Tanzania nzima. Mimi kama rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, mkichukua kombe natoa dola 100,000.
Kiasi cha milioni 200 kama na 60 na pointi.
Unajiuliza ameumia kiasi gani? Au unajiuliza alikuwa na pesa za kuchezea huyu? Lakini kwa sababu alitaka kutengeneza alama kwenye nchi yake,
Kama Zanzibar.
lakini kwa sababu alihitaji kutengeneza history ya miaka nenda miaka rudi. 1961 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapata uhuru. 64 tunakaa na mapinduzi na muungano. Sisi hatujapata kombe lolote la Afrika.
Ngazi ya kitaifa na ngazi ya klabu.
Hii inatumaanisha nini? Kwamba wewe pia umeumia.
Mtanzania yoyote mwenye akili yake ameumia.
Tunaomba turudie hapa vizuri.
Mtanzania yoyote alokuwa na akili sawa sawa, sababu akili zinatofautiana, na akili sawa sawa ameumia kwenye hili.
Mtanzania aliyokuwa Simba kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho, naomba tuwe
Nimesema hivi, Watanzania waliokuwa na uzalendo na nchi na Watanzania waliokuwa na akili sawa sawa wameumia kuhusu hili. Sanga, mtanishukuru sana nikiondoka kwenye dunia. Mtanikumbuka sana nikiondoka kwenye dunia. Traore Dosa.
Bwana, mambo ni mengi sana Dosa kwenye ile ambalo linazungumziwa, Simba kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tumesema kwamba mechi ya Young Africans na Mamelodi Watanzania walinyongwa. Mechi ya Simba na RS Berkane Watanzania walinyongwa. Tukasema ni nini tufanye Watanzania, kuna namna ambavyo kombe liweze kubaki hapa nyumbani Tanzania, na Young Africans na Simba iwishi siku moja mmoja abebe kombe la ubingwa kutokea Afrika. Dosa, kwenye hili una kipi la kuzungumzia?
Hatutoleta kombe la Afrika ikiwa tunaishi maisha haya tunayoishi.
Atuto?
Hatutoleta kombe la Afrika ikiwa tunaishi haya maisha tunayoishi.
Maisha.
Hata tukamchukue Cristiano Ronaldo, Neymar Junior Jr, Rafinha, Yamal, hatuwezi tukachukua ubingwa wa Afrika.
Nini kinaendelea maisha yetu tunaoishi ni hapa?
Moja, tuna uadui wa sisi kwa sisi. Unajua ni jambo la ajabu na ni jambo la kufikirisha zaidi. Hakuna uadui mkubwa kama mtu kukataa ukweli.
Hakuna?
Uadui mkubwa kama mtu kuikataa haki. Leo najiuliza, Simba inaiwakilisha Tanzania kwenye yale mashindano waliomaliza juzi, si ndio?
Of course.
Lakini Tanzania tunanufaika na kiongozi kwenye bara la Afrika.
Rais Engineer Hersi unataka kumaanisha?
Unajiuliza, kiongozi huyu huyu anakosa nafasi ya kwenda kuiwakilisha nchi.
Unamzungumzia nani?
Sijui umeelewa vizuri? Hatuwezi tukachukua ubingwa ikiwa tunaishi hivi vinasaba vya Yanga na Simba.
Dosa, tuweke wazi kwanza hapa kiongozi ambaye unamzungumzia hapa.
Nimesema hivi, kama tukishindwa kusimamia haki, kama tukishindwa kusimamia uzalendo, tumlete Messi, tumlete Neymar Jr, Yamal kwa Simba na Yanga, hatuwezi tukachukua ubingwa wa Afrika. Nilitarajia moja ya kiongozi mashuhuri, moja ya kiongozi mkubwa kwenye mpira wetu wa miguu atakuwepo pale Zanzibar, ni Engineer Hersi akiwa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Hatukumuona uwanjani.
Uzalendo uko wapi? Haki iko wapi? Sifa ya kiongozi mojawapo ni kuwa unselfish. Sijui umeelewa vizuri? Ili uwe kiongozi ni lazima uondoke kwenye sifa za kubagua, si ndio? Wewe unajiuliza yule makamu wa rais wa CAF hakuenda pale kwa sababu timu yake ndio inacheza fainali. No. Amekwenda pale akiwa kama makamu mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Makamu wa nani?
Cheo chake.
Leo.
Kwa nini cheo cha Engineer Hersi kimeshindwa, tumeshindwa kutomuona pale uwanjani?
Ndio maana nikasema kama tukiendelea kuishi maisha ya Yanga na Simba, karne zinapita, hatutochukua ubingwa wa Afrika.
Baada ya hapo Engineer Hersi ameibuka na kuwapa pongezi RS Berkane kwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, si kumpa pongezi Simba. Dosa, hii taarifa umeiona, Engineer Hersi kuibuka kuwapa pongezi RS Berkane. Hili kwako unasemaje?
Kwa nafasi yake anayo.
Kuwapa pongezi RS Berkane.
Ya, ni bingwa wa Afrika.
Lakini si kwa Simba Sports.
Hoja yangu mimi nilikuwa nauliza alikuwa wapi uwanjani?
Unamuuliza
Alikuwa wapi uwanjani? Mbona kuwepo uwanjani? Ndio hoja.
kwa nini?
Brother, nakukumbusha wakati Yanga tunacheza MC Alger, palikuwa na tukio kubwa Dodoma. Si ndio? Palikuwa na tukio ambalo rais wa nchi akiwa kama mwenyekiti wa chama alikuwepo pale.
Engineer Hersi alikuwepo pale, lakini mechi tulicheza saa 10, engineer alikuja kuja?
Of course tunazungumzia mechi ya dhidi ya MC Alger hapa Benjamin Mkapa.
Alikuwepo.
Baada ya kutoka Dodoma.
Alishiriki kule, akaja akashiriki na huku, ila ni kwa sababu ya kiuzalendo, anaamini kwenye chama nipo na kwenye football nipo. Watanzania wana sababu na wana nafasi ya kuhoji kazi ya mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Tuhoji.
Watanzania, achana hao hatuchezi. Watanzania wana haki na wana nafasi ya kuhoji ni kazi gani ambayo anaitumikia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Engineer Hersi kiujumla. Dosa, tukiweka nukta hapo, tumeizungumzia sana Simba kwenye hilo. Tumemzungumzia sana Engineer Hersi. Baada ya mnyama kurudi Dar es Salaam, tumezungumza kombe la shirikisho, watu wameumia kiasi gani, mnyama yupo Dar es Salaam. Kesho dhidi ya Singida Black Stars. Mnyama amebakisha CRDB ligi kuu soka Tanzania bara.
Mechi ngumu. Mechi ngumu sana. Nimemsikia shabiki mmoja anasema wewe Dosa hufai kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Nazungumza kama mdau wa mpira, mechi ni ngumu sana.
Kama mdau wa mpira, si mwanachama wa Yanga ama mshabiki wa Young Africans.
Mechi ngumu sana. Nimesema nazungumza kama mdau wa mpira wa miguu. Sikujitoa na siwezi kujitoa. Sijui maneno vizuri. Nazungumza kama mdau wa mpira wa miguu. Mechi ya Simba dhidi ya Singida Black Stars. Kwanza ni big match. Ni mechi yenye hisia. Simba anaingia uwanjani akiwa na mentality mbili. Anajua kabisa anakwenda kucheza na Singida, lakini anajua anakwenda kucheza na timu nyingine.
Simba anaingia uwanjani. Dosa, naomba tuwekane sawa kwenye hili. Kwenye hii mechi dhidi ya Singida Black Stars, Simba anaingia uwanjani.
Akiwa na mentality mbili.
Mentality ya kwanza.
Moja, anajua fika anakwenda kucheza na Singida Black Stars. Lakini nyingine anajua fika kuna timu anaenda kucheza nayo.
Timu mbili hapa ni ipi na ipi? Tumemzungumza.
Jitahidi sana usome balagha, utaelewa mambo mengi.
Nini unamaanisha kwenye hii mechi ya Simba?
Watu wa balagha wamenielewa. Sanga, jitahidini kusoma vitabu.
Hii mechi kama ulivyozungumzia kwamba Simba anaenda kucheza na Singida Black Stars, lakini anajua anaenda kucheza na timu nyingine. Kuna ugumu wote hii mechi Simba kupushiwa namna ambavyo mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara zilivyo mpaka hivi sasa.
Na hii ndio fainali ya Simba Sport Club.
Mechi ya Simba dhidi ya Singida,
Ndio fainali ya Simba Sport Club. Asipokuwa makini.
kuna watu wanaweza wakawatumia Singida kwa
Asipokuwa makini Simba Sport Club, kesho tunatangaza tunacheza.
kwamba
Simba mchezo wake wa kesho dhidi ya Singida Black Stars, asipokuwa makini, asipojituma kwa 100%, kesho tutatangaza tunacheza. Si hatuchezi ngo, kesho tunatangaza tunacheza.
Bwana, mambo ni mengi sana ndugu yangu Dosa, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo, mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Malizia neno moja la mwisho kama la kumalizia.
Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Simba asipokuwa makini mchezo wa kesho. Hii nairudia. Najua utanisaidia kunifikishia ujumbe.
Kwamba
Simba asipokuwa makini mchezo wa kesho, asipopambana mchezo wa kesho. Kesho Jumaa ngapi?
kesho ni Jumatano saa 10 jioni.
Mechi saa ngapi? Saa 10 jioni. Saa 1 usiku. Wala tuchezi ngo, tunatangaza tunacheza. Asante sana.
Tumalizie kwenye hili. Nasoro Yanga unamfahamu na ni mwanachama mwenzako na mshabiki wa Young Africans, kuibuka na kusema kwamba Dosa tuna wasiwasi naye, huenda akawa si Young Africans. Ni kwa nini mashabiki wenzako wa Yanga wanakuwa na wasiwasi na wewe kwenye kile ambacho amekizungumzia, na kuna jina amekutaja kwamba wewe ni M23? Kwenye hili Dosa, wewe unasemaje
Ameniita jina?
la M23?